Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Bahsaany Media TV Online popote pale unapotufuatilia, karibu sana kwa mara nyingine tena, na nikukaribishe ambapo nikiwa nipo katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, nikiwa niko katika majengo ya Institute of Tourism, taasisi ya utalii, ambapo kwa siku hii ya leo wanafunzi wengi sana kwa siku hii ya leo wamejitokeza katika kugombania ama kumweka yule ambaye anaichukua kinyang'anyiro cha hali ya juu kabisa kuhakikisha ya kwamba nani atakayeweza kukamata bendera wa kuongoza Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Ikiwa leo ni siku ya tarehe 30 ya siku ya Jumatatu mwezi wa 4 2018, muda huu wanafunzi wengi sana katika vyuo ama katika kampasi zote za Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar wapo katika kuhakikisha wanamchagua yule kiongozi ambaye atakayehakikisha anaongoza wana SUZA. Makamu wa rais ndio anatafutwa hapa, lakini pia anatafutwa rais. Moja kwa moja niende kupata mawili matatu kutoka kwake Mheshimiwa Rais ama makamu wa rais mtarajiwa ambaye anachukua kinyang'anyiro. Hatujui nani ambaye atakaweza kukamata nafasi hii. Hebu tumsikilize nini dhamira yake, wito wake na kilichompa hamasa kabisa kuweza kuchukua nafasi hii ya kugombania. Mheshimiwa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ikiwa ni miongoni mwa wanaogombania jahazi la kuliongoza wanasuza kiujumla, labda moja kwa moja tupo katika uchaguzi kwa siku hii ya leo. Huu uchaguzi kwa ujumla unaozungumziaje kwa upande wako?
Nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika katika siku hii ya leo na tukaweza kupiga kura, na kwa bahati nzuri tayari mimi mwenyewe binafsi nimeshapiga kura, kwa hiyo kuthibitisha kwamba leo kweli ni siku ya kupiga kura. Uchaguzi ni uchaguzi, una mambo mengi, uchaguzi una vitu vingi, kuna changamoto nyingi, lakini still bado wanafunzi watabakia kwamba wao watakuwa wanachagua kiongozi wao. Watu wameitika licha kwamba bado sasa hivi mazingira hayajakaa vizuri kutokana ikiwa na maana kwamba hawajakuwa wengi sana, kwa sababu kuna muda wa kutosha. Ni kuanzia hivi sasa mpaka majira ya saa 10 jioni wanayo nafasi ya kuja kupiga kura. Kwa hivyo lakini nasema kwamba nafasi bado ipo, wanaweza kuja kupiga kura, na naamini kile ambacho tunakihitaji sisi ni kupata kura nyingi ili tuweze kushinda. Hicho kinawezekana kikafanyika kwa sababu tunayo nguvu, tunao watu wa kutosha. Na kwa kweli naweza kusema kwamba katika kipengele cha watu wa kutupigia kura tumejitosheleza katika sehemu hiyo.
Labda kupitia uchaguzi huu ambao tunaokwenda nao kwa sasa, ambapo mpaka sasa hivi hali ya amani inaonekana ipo vizuri, labda kwa wapiga kura wako umejipanga nao vipi ili kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki na kila yule ambaye atakayeshinda kuweza kupewa haki yake?
Labda niseme kitu kimoja cha msingi ambacho unajua, utulivu wa wanafunzi ni kutokana na utulivu wa viongozi wao. Kwa hivyo kama sisi tumekuwa wastaarabu, tumekuwa watulivu, tumekuwa tunawasimamia katika masuala haya ya amani, na ndio maana ukaona wametulia mpaka leo. Lakini sisi tukisema sasa tunabadilisha upepo, unakuwa katika hali ya vurugu na machafuko, unabadilika sasa hivi. Lakini sisi hiyo sio dhamira yetu. Na ndio maana ukaona hata katika kampeni zetu zote zilikuwa zinahubiri amani, umoja, mshikamano na upendo. Ndio maana mpaka sasa hivi watu wameweza kuitikia yale ambayo tulikuwa tunawapa, umoja, mshikamano pamoja na upendo. Ndio maana mpaka sasa unaona kampasi hii imetulia, ipo kimya, watu wanapiga kura kwa ustaarabu, wanamchagua yule ambaye wanamtaka pasi na tatizo lolote lile. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo nasema kwamba sisi tunajivunia na tumefanikiwa kwa kutosha, hata kabla hatujachaguliwa bado, lakini tumejivunia sana mpaka hivi sasa sisi kuwa tumekuwa ni wa kwanza kuidumisha amani na umoja na mshikamano hadi hivi sasa kwenye kampasi hii. Na nataka kusema kwamba hata kampasi nyingine ninaamini utaratibu ni huu huu, kwa sababu pia sisi viongozi sote ambao tunahusika katika kipengele hichi tunahubiri amani, hasa katika kambi yetu sisi ambayo tunataka tupate nafasi hii ya kuongoza.
Tumeona kwamba katika chaguzi nyingi sana zimekuwa zinajitokeza kasoro mbalimbali, lakini pia viongozi wanagombania nafasi kuweza kuleta sintofahamu na hali ya uchaguzi kuvurugika. Labda kwa hili wewe kama mgombania umejipanga vipi kuhakikisha amani inapatikana?
Kama nilivyotangulia kusema, sisi dhamira yetu kuu ya kwanza ni kuunganisha watu. Sasa kama unawaunganisha watu alafu huku unawatengenezea mazingira ya kugombana, inakuwa sio kweli. Sasa kama tuna nia hiyo, maana yake uchaguzi utakwenda vizuri, na utakapokwenda vizuri watu watakuwa wazuri. Lakini kitu kinachobadilisha utaratibu wa watu ni kunyimwa haki.
Ukimnyima mtu haki ni vigumu kidogo kumzuia, hata ukimzuia ni ngumu sana, kwa sababu unajua haki, na hasa akishakutambua kwamba hii ni haki yangu lakini sijaipata. Hili ni tatizo kubwa sana. Lakini akijua hii ni haki yangu lakini nimeshindwa, hapo hakuna tatizo. Sasa tatizo ni hili linalokuja kwamba amejua hii ni haki yangu lakini ameikosa kuipata haki yake. Hapo ndo watu wanaanza kuwa tafrani. Kwa hivyo si sisi tu ambao tunaweza kudumisha amani, lakini hata tume inayo nafasi vile vile. Tume inayo nafasi katika kutenda haki na kufuata sheria. Ikifuata sheria, ikitenda haki, hakuna mwanafunzi yoyote ambaye atathubutu kuvunja amani. Na akithubutu, sheria zipo, kanuni zipo, taratibu zipo, uongozi upo na ulinzi upo. Kwa ni jambo ambalo kwa kweli naamini hili jambo linakwenda katika hali nzuri. Na usisahau kwamba huu ni uchaguzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, na mkuu wa chuo hiki ni ndio mkuu wa nchi hii. Kwa hivyo unapouchafua uchaguzi huu, maana yake unaanza kumchafulia jina mkuu wa nchi, na sisi hatuko katika lengo hilo. Kwa sisi tuko chini yake katika masuala ya elimu, lakini pia sisi tuko chini yake katika utawala. Sisi ni kiongozi wetu na sisi ni wananchi wake. Kwa hivyo mimi binafsi na kambi yetu kwa ujumla hatuko tayari kuchafua jina la Dr. Shein kama kiongozi wa nchi, lakini pia hatuko tayari kuchafua jina la SUZA kwa sababu ni chuo kikuu cha taifa, lakini pia hatutaki kuharibu sura na taswira yetu sisi wenyewe. Pia tuna thamani yetu, tuna hadhi zetu, tuna heshima zetu, hatuwezi tukachafua. Kwa hiyo umoja, mshikamano na upendo, lakini haki ndio kitu cha msingi ambacho tunakisimamia. Na hata kwenye kampeni, niseme tena, hiki ndicho kitu kikubwa tulichokuwa tunakisisitiza muda wote. Wanasimamia watu namna hiyo.
Naam, mtazamaji wa Bahsaany Media TV Online, huyo alikuwa ni mgombania wa makamo wa urais katika kuhakikisha wanaliongoza gurudumu hili la Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Na hapa nipo katika maeneo ya taasisi ya utalii. Mengi sana tumeweza kusikia kutoka kwake mgombania makamo urais katika Chuo Kikuu cha SUZA. Lakini hebu kwa upande wa wanafunzi ambao wapo katika kampasi hii, wana yepi kutuambia kuhusiana na mwenendo mzima wa uchaguzi na hali ilivyo kwa sasa? Habari gani kaka?
Habari nzuri.
Ni mmoja kati ya ambao wanaopiga kura katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar katika kampasi hii ya utalii, taasisi ya utalii. Labda mpaka sasa uchaguzi unapokwenda unauonaje kiujumla?
Nashukuru Mungu kwa kuja hapa kupiga kura.
Kusaidia.
Uchaguzi mpaka sasa hivi unaenda uzuri kwa sababu tumekuja hapa sasa asubuhi, wanafunzi tumeenda kupiga kura moja kwa moja kule. Kwa hiyo ni hali nzuri nadhani mpaka sasa hivi. Hakuna tatizo lolote.
Maelezo ya moja kati ya wapiga kura katika Chuo cha Kikuu cha SUZA cha Zanzibar, kampasi hii ya maeneo ya hapa Maruhubi katika taasisi ya utalii. Mengi sana tumeweza kuyasikia, lakini bado tumekutana na wengine, sijui wana yepi ya kutuambia kuhusiana na uchaguzi mkuu. Habari gani kaka?
Safi kabisa.
Ikiwa ni moja kati ya wanasuza katika kampasi hii ya taasisi ya utalii, miongoni kwa siku hii ya leo mnapiga kura, labda hali ya uchaguzi kiujumla mpaka sasa kwa upande wako unaionaje?
Kwa kweli tunashukuru, hali iko shwari, iko vizuri, watu wanajitokeza, ingawa kwamba watu wanajitokeza kidogo kidogo kwa sababu muda unatosha, kwa sababu piga kura ni saa 2 mpaka saa 4, na ukichukulia sisi kwamba ni wanafunzi tuna vipindi tofauti. Kwa maana mwanafunzi akiwa yupo kwenye kipindi akitoka ataenda kupiga kura. Kwa maana yani mpangilio uko vizuri kikweli.
Tutakaowapa kuwachagua mara baada ya kutangazwa ni kutimiza yale ambayo tuliyoahidi sisi wanafunzi kuyatimiza kwa wakati mwafaka.
Kwa kweli uchaguzi uko free and fair election, unaenda vizuri, hakuna vurugu na tunafuata taratibu zote zile ambazo tume inataka. Kama mtu ameambiwa hana kitambulisho, basi hatapiga kura, hatapiga kura. Kweli tunashukuru mpaka sasa hivi watu wanakuja na kila kitu kinaenda vizuri. Kiukweli yoyote anayeshindana au anasema anayeshindwa sio mshindani. Kwa hiyo matokeo atakapokuja yatakuwa yani kama kura zilivyopigwa, mtu kama alipiga kampeni kwa vizuri, watu walikuwa nao, basi anayeshindwa akubali na anayeshinda pia akubali.
Harakati nzima za uchaguzi zinaendelea vizuri, wanafunzi wanajitokeza kupiga kura. Mpaka sasa hivi kura zinaendelea vizuri, hakuna tatizo ambalo limejitokeza, na tunashukuru kwa hilo, na tupo katika sehemu nzuri, tumepata mashirikiano mazuri na tuko sehemu nzuri kiukweli. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Na bado tupo katika kuendelea na zoezi zima la upigaji kura kuanzia kutoka saa 2 mpaka saa 10 ndio tutakamilisha zoezi letu.
Mpaka sasa zoezi zima la uchaguzi linaenda vizuri na hakuna tatizo tulilopokea, isipokuwa kuna changamoto mbili tatu za hapa na pale, kama kura hizi za wanafunzi wanaosoma kozi ya masters zilichelewa kidogo kufika. Kwa hiyo tumepata kidogo, yani kuna mashaka kidogo katika hili, yani wagombea wanalalamika sasa hivi mpaka sasa hivi, lakini nimejaribu kuongea na maafisa mbalimbali wa tume, wameniambia kwamba wapo njiani wanafuatilia na soon basi zitafika ili iweze kupata haki zao. Lakini kwa ujumla sasa zoezi mpaka sasa hivi linaenda vizuri.
Jina langu ni Rubea Ali Rubea, ni mgombania wa nafasi ya urais kutoka hapa kampasi ya Betrasi ambayo nimetoa makamu wa rais kutoka ZITOT, lakini pia ndio tupo katika mchakato leo hapa wa upigaji wa kura na zoezi limeanza. Tume ilipanga utaratibu kwamba ianze saa 2 kamili katika taratibu nzima za kuanza kupiga kura, lakini kuna kituo kama cha Betrasi kimeanza kwa wakati, lakini vituo vingine kidogo vimechelewa, na hii ni kutokana na masafa tu, si kwa sababu nyingine yoyote, ila tunaenda vizuri, tushawasiliana tayari na kampasi nyingine na wajumbe wetu wako huko wanafanya vizuri, lakini kidogo changamoto zipo. Changamoto zipo kwa sababu katika mchakato kama huu lazima kutokee changamoto nyingi sana. Miongoni mwa changamoto ni wenzetu hawa wanafunzi wa masters. Masters wao majina yao hayapo, lakini hata utaratibu bado haujapangwa na tushawasiliana na watu wa tume, nao wamesema kwamba wanajitahidi kufika hapa na tatizo hilo kutatua ili na wao wapate hii haki yao ya kimsingi ya kupiga kura. Lakini majina mengine ya wapiga kura wa mwaka wa kwanza, mfano diploma na degree, pia yanakuwa hayaonekani. Lakini wameandaa utaratibu kwamba mpiga kura ana haki kupiga kura, muhimu ni kwamba awe na kitambulisho cha chuo na ataandikwa jina lake, na washaanza kufanya utaratibu na wanaendelea kupiga kura kama kawaida.
Na mtazamaji wa Bahsaany Media TV Online, naamini umeweza kupata walau machache kutoka kwa wanafunzi, lakini pia kutoka kwa baadhi ya wagombea na wasimamizi na waangalizi wa ndani katika uchaguzi mzima unaoendelea katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar cha Suza. Ni nafasi za upendeleo ambazo ndizo zenye kuhitajika, ambapo yoyote yule ambaye atakayepata ridhaa ya wanafunzi basi atabahatika kukiongoza Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar cha Suza. Uchaguzi ni uchaguzi, mambo mbalimbali yanaweza kujitokeza, lakini pia kasoro haziwezi kujitokeza kama kasoro ambazo tuliweza kuziona katika taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni maeneo hapa Betrasi, ambapo majina ya wanafunzi wa masters hayakuweza kuonekana katika karatasi za kupigia kura. Lakini jitihada mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha wanafunzi wanapiga kura kama vile ni haki yao ya kidemokrasia. Nikushukuru kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa nilipofika. Mimi ni Yasser Mkubwa EL-BAHSAANY, Bahsaany Media TV Online.